Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazo kusogezea. Kama bado hujaungana na familia wana michezo, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuchukua pointi tatu muhimu dhidi ya Geita Gold, mchezo uliotamatika katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, huku goli pekee la Aziz Ki likiipa Dar es Salaam Young Africa pointi tatu muhimu. Baada ya kutamatika mchezo huo, mzee wa Jambia Wilson Oruma amekuja na uchambuzi. Mzee wa Jambia yeye anasema Young Africans wana pointi 52 baada ya mechi 19, imebakiwa na mechi 11. Kama atapewa maximum points kwenye hizi mechi 11 kama ilivyokuwa kwenye raundi ya kwanza, ikiwemo kumpiga Simba 5, Azam 3-2 na Kagera Sugar 0-0, basi atamaliza ligi na pointi 83 ambazo ni rekodi. Haijawahi kutokea tangu ligi ianze kutumia mfumo wa timu 16, na kama atashinda mechi zote 11 manake ni points 85. Anyone to stop this? Msimu uliopita Young Africa ilichukua ubingwa na pointi 78, msimu wa nyuma yake ni pointi 74. Maanake kwenye huu utawala wa Young Africans katika hii misimu miwili anapandisha standard ya points za kuchukulia ubingwa. Msimu huu Simba Sports Club alikuwa anajaribu kupunguza gap la point 5 za msimu uliopita. Msimu huu Yanga wanazipandisha tena. In fact, Young Africans ni mabingwa wa timu 16. Yaani hakuna timu imechukua ubingwa mara nyingi zaidi kwenye mfumo wa timu 16 kuwazidi wao. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi. Hayo ni maneno ya Wilson Oruma baada ya kutamatika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold uliopigwa Chamazi kule jijini Dar es Salaam. Kama Yanga watamaliza ligi na pointi 83 basi watakuwa wamevunja rekodi, kwani tangu kuanzishwa kwa timu 16 katika ligi yetu hawajawahi, hamna timu yoyote ilichukua ubingwa kwa pointi nyingi zaidi ya hizo. Hivyo Yanga endapo atashinda michezo yake itakayokuwa imebaki, basi atakuwa amevunja rekodi. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa maoni yako juu ya kiwango ambacho Yanga anakicheza muda huu, na hasa katika kuelekea ubingwa huu unategemea hatafungwa na timu nyingine yoyote. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.